You are live and direct. Put your hands together for DJ YLB.
Wasafi Sunday Worship.
Pamoja na yote, ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, pamoja na yote, ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hivyo hivyo unipacho kwangu mimi kinatosha. Ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hicho hicho unipacho kwangu mimi kinatosha. Kinatosha Baba, tosha kwa naiona kesho yangu ile yaja, pamoja na magumu naiona kesho yangu ile yaja, kesho yangu naiona kesho yangu ile yaja, naiona kesho yangu ile yaja. Baba,
Wasafi Sunday Worship.
You are live and direct. Put your hands together for DJ YLB.
Nishafanya vingi Baba, ili mradi nipate. Nishatafuta vingi Baba, ili nisikose. Nishafanya vingi Baba, ili mradi nipate. Nishatafuta vingi Baba, ili nisikose. Ushanipigania Baba, hela ya banda sijalipa mimi. Na kwenda wapi? Nishike mkono Bwana, jua likizama basi nashinda nimeshika tamaa. Huyu naye ibilisi anazidi kuniandama, sitompa nafasi, nitazidi kukuabudu Bwana. Naiona ile kesho yangu, naiona ile kesho yangu, naiona kesho yangu ile yaja, pamoja na magumu naiona kesho yangu.
Naiona kesho yangu, bonge la songi la moto kabisa hilo. Naambia kutoka kwake Gift Mwamba. Gift, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Hongera sana mtumishi wa Mungu kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Nashukuru sana, Mungu ni mwema.
Gift, hii ni nyimbo yako ya ngapi hivi? Maana naonaka mwanangu unafyetua fyetua ngoma. Hii kama ni ya ngapi hivi?
Hii nyimbo ni ya kama 8.
Wow. Kwa hiyo hii iko kwenye album au iko?
Hii haipo kwenye album.
Ah, umetisha sana mwanangu. Sasa tunapozungumza hivi tayari ishafanywa na video yake au bado?
Nishafanya video chini ya director Namens, ameshoot hii video kubwa sana, namshukuru sana.
Ah. So watu wanaanza kuiona tokea lini labda?
Tumeanza kuiona tangia jana.
Ah, umeipandisha jana.
Jana.
Kwa hivi tunavyozungumza iko YouTube.
Ipo YouTube tayari.
Bana, mwambie basi mtu account yako ya YouTube inaitwaje ili kama anaweza kuingia kwa chap kwa haraka mtu saizi aende akashuhudie ngoma kali kabisa.
Account ya YouTube natumia Gift Mwamba.
Okay.
Aingie pale ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Okay.
Facebook natumia Gift Mwamba.
Wow.
Instagram natumia Mwamba Gift.
Safi sana. E bwana, popote pale unapotuangalia, mtumishi wa Mungu ameachia ngoma hiyo jana na unaona jina linaitwa Naiona Kesho Yangu, ishakamilishika kwenye video. So kile unapaswa kufanya hivi sasa, unaweza ukaingia YouTube ukaenjoy ngoma kali kabisa kutoka kwa Gift Mwamba, na anazo nyingi nyingine ziko humo.
Kabisa.
Lakini pia ukigusa kale kakengele inakusababishia mtumishi akipandisha nyimbo nyingine, wewe unakuwa wa kwanza kuiona na mambo yanakuwa mazuri. Make sure unapoingia YouTube subscribe hiyo channel ili basi mtumishi wa Mungu yake inakuwa basi hiyo channel yake, sio? Gift, karibu sana. Natamani najua watu wengi wangependa labda kuwasiliana na wewe, wangetamani kuwa na mawasiliano yako. If you don't mind, unaweza ukashare namba yako ya simu ili mtu akitaka kukutafuta kwa ajili ya huduma aweze kukualika.
Namba yangu ya simu natumia 0714 69 37 68.
Irudie mtumishi.
0714 69 37 68.
Alright. Kama ningekupa nafasi labda uwaambie wasikilizaji wako au watu wanaobarikiwa na huduma yako neno moja la Pasaka, ulikuwa na ujumbe gani wa kuwaambia? Leo ni sikukuu ya Pasaka, Gift.
Neno moja la Pasaka ni kwamba pamoja na yote ambayo tunapitia katika hii dunia, bado kumbuka Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili mimi na wewe tupate uzima. Kwa hiyo haijalishi unapitia katika mazingira magumu kiasi gani, haijalishi kuna watu ambao wamekutenga, haijalishi kuna watu ambao wanakuona hauna maana, lakini ukitambua thamani kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, nafikiri hilo neno naomba uishi nalo hivi.
Bana, kama ambavyo umemsikia Gift amejaribu kushare nayo ujumbe huu kwa ajili ya Pasaka. Kwa hiyo chukua hatua alafu uweze kuyafanyia kazi haya ambayo mtumishi wa Mungu ametushauri, nasi tutaendelea kuenjoy namna hiyo. Unaingia YouTube, andika tu naiyona kesho yangu, Gift Mwamba, hiyo ngoma itapull na utaendelea kubarikiwa na ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Gift. So YLB, tusiondoke kinyonge nyonge, tunapoondoka unatugongeshea tena ili songi.
Labda Bishop na watu wachache wa kuwashukuru kwa sababu ndio ambao wamesababisha hii kazi ambayo imetoka hivi leo.
Ndio. Okay.
Nataka nimshukuru kwanza MC Luvanda, amenisaidia sana, amenisupport.
Wow.
Na pia nimshukuru sana Bishop wangu Masanja, mimi napatikana Free Free Church.
Wow.
Hawa watu wamesaidia kufikisha kazi hii.
Safi sana.
Na pia nimshukuru sana director ambaye ameshoot hii video, na dada mmoja ambaye amenisupport anaitwa Sayuni ambaye amecheza kama queen kwenye hiyo video.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Wow. Barikiwe sana Gift. Mtu yote anayeshukuru ni unatengeneza nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Amina.
Mungu akutunze, sisi tuko pamoja. Ngoma iko mikononi mwa DJ mkali kabisa YLB. Tutaendelea kuicheza naiyona kesho yangu. Na sasa tunaondoka na hilo hilo songi pia naiyona kesho yangu, au vipi? Barikiwe sana mwanangu. Twende DJ.
Pamoja na yote, ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, pamoja na yote, ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hivyo hivyo unipacho kwangu mimi kinatosha. Ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hicho hicho unipacho kwangu mimi kinatosha. Kinatosha Baba, kinatosha kwangu.
Anaitwa Gift Mwamba, mtumishi wa Mungu, anasema naiona kesho yangu. Muda kidogo kama umekimbia, kipindi au ibada inaitwa Wasafi Sunday Worship, ikiwa imetimia saa 4 na dakika 8. Nakupenda sana. Naitwa Lilian Mwasha, mtumishi wa Mungu, nikiwa na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji na nikiwa na mtumishi wa Mungu DJ Welby. Tuko tunalisongesha mpaka pale saa 5 kamili za asubuhi.